Lakini hapa nilipo nataka niungane hivi sasa na mwenzangu Evans Asiba ambaye sasa hivi ni kwamba kila kaunti iko mbioni kuja na mikakati ya kuboresha maisha, miundo msingi na kila kitu. Hivyo basi, je, ruwaza ya jiji la Nakuru mwaka 2050 yasemaje, Asiba?
Naam, Rashid, uliosema ni hakika kwamba katika kaunti ya Nakuru usimamizi wa gavana Susan Kihika na vile vile pia wale washikadau tofauti wamo mbioni kuhakikisha kwamba pengine wakazi wa Nakuru wana sababu ya kuita Nakuru kwa jiji. Ikumbukwe kwamba mwaka jana kaunti ya Nakuru ilipewa ile hadhi ya jiji, na sasa hivi kinachoendelea ni kwamba ni ruwaza ya ile kwa kuwazungumzia tu pengine mbinu za kuboresha ile ambayo ni ya msingi katika kaunti ya Nakuru, na moja kwa moja nitakuwa nikimhusisha yule gavana, naibu gavana wa kaunti hii Bana Kones aweze kutuambia pengine ni lipi tunalotarajia kuhusiana na swala hili nzima, uzinduzi huu rasmi. Pengine tu ukija mkono wangu wa kulia tafadhali, ukianza kwa kujitambulisha, pengine gavana, utuambie ni mpango gani mlionayo kufikia sasa hivi, uzinduzi huu una umuhimu gani kwa mkazi wa kawaida wa Nakuru?
Now I'm here today. First and foremost, I want to thank you, the media, because you have been assisting us most of the time in highlighting some of the issues and the development in our county. Now today, we have got a very important forum whereby we are going to talk about our urban areas. Now today we are talking about the urban governance, and then we also are going to talk about the urban planning, housing and infrastructure. We are also going to talk about the water and sanitation. We are going to deal with social, cultural and economic of our urban areas. So today we are also going to talk a lot of things with our partners. We intend to partner with so many partners so that we can improve our urban areas. And especially, for example, there are some, we want to see the boundaries, mainly, for example, when you talk about the city, up to what extent, the boundaries of our city. We also want to get the boundaries of our municipalities and other small centers. And mainly when I talk about that, our main aim is to improve the status of our cities, municipalities, and small other cities. We want to improve them for the betterment of the people, the businessmen, because we want to uplift from the bottom the small businessmen to improve their working places.
Hebu pengine iwapo utakuwa mwenye kujua ni hao wafadhili mlionao kutoka taifa la Ujerumani, ni lipi au ni kipi ambacho wanaleta katika shughuli hii nzima kuhakikisha kwamba pengine kaunti hii ya Nakuru, jiji hili la Nakuru limeboresha zaidi?
Now, these people, they are going to help us. Most of these partners are going to help us. We are going to sign an MOU, for example, with the FES, so that we can be able to partner together. And we are even requesting most other stakeholders, willing partners to come so that we work together. Mainly, for example, in giving us some grants or funds to run most of our activities in our city, our municipalities, and our small marketplaces.
Asante sana gavana, tuzungumze tu pengine na ule wale usimamizi wa bodi hii, njoo hapa hivi pengine pamoja na ukianza kwa kujitambulisha, tuambie pengine nyinyi kama usimamizi wa bodi hii ya jiji la Nakuru, pengine mkutano kama huu, warsha kama hii na umuhimu gani kwenu na mbinu gani mnazotumia kuhakikisha kwamba pengine yule anayekaa katika kaunti ya Nakuru hasa katika jiji la Nakuru amenufaika au amepata ile huduma inayostahili katika jiji?
Professionals bodies na for the last one year. Kwa sasa tuko na hii kikao maalum cha media houses ili tuweze kueleza media tumefikia wapi, na hii ni jambo ambayo kwa wakati ujao, wakati tunamuita next time, tutakuwa tukihusia mambo ya Vision 2050 ya mji. Kwa hivyo hii ni kama mwanzo, tukasema wakati tunaanza utaratibu wa kupangilia miji ni vizuri watu wa media, ili wananchi pia waweze kujua ni nini inaendelea. Juu tukianza kazi huko chini wananchi wanashindwa nini hii inafanyika. Kwa hivyo ile ningesema ni kuwa katika uongozi huu mpya wa gavana na naibu wa gavana ni mwelekezo mpya ambao tunatarajia kuwa hatutakuwa tukifanya mambo short term, mambo ya leo saa hii saa hii, na ndio tunakuja tunajua Kenya tumekuwa na Vision 2030, lakini tunasema imebakiza miaka 8 ishe. Kwa hivyo Nakuru City I think itakuwa city ya kwanza, na tumeweka roadmap ama pathway ya Vision 2050 miaka 30 ijayo. Nashukuru.
Pengine tu Rashid, huyo ni mmoja yule ambao ni viongozi wanaosimamia bodi ya jiji hili la Nakuru. Kwa sababu ya muda hatutaweza kuwa na mahojiano zaidi ya hayo, lakini tutaweza kutengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji pengine ni sura gani ya kaunti hii au jiji hili la Nakuru ambao chini ya uongozi wa gavana wa sasa Susan Kihika pamoja na mdogo wake ambaye tumezungumza naye ambaye ni Bwana Konesi watakuwa wakitarajia katika miaka 5 pengine ni lipi watakalokuwa wamelifanyia katika kaunti ya Nakuru. Kutoka kaunti ya Nakuru, kweko studio Mien Evans Asiba.